Kupitia kongamano hili tulichogundua ni kwamba vijana wana chachu ya kufahamu, wana chachu ya kupata taarifa, wana chachu ya kuleta maendeleo katika taifa lao. Lakini kutokana na utofauti wa aidha kielimu na fursa mbalimbali, ukosefu wa fursa mbalimbali, kwa sababu vijana tunawazungumzia hapa sasa ni vijana ambao wanatoka katika mlengo muwili. Yaani kuna mlengo mmoja wa vijana ambao wako katika sekta rasmi, vijana ambao wamekwenda labda shule, wamefika sehemu fulani na pia labda wameingia katika ajira ambazo pia ziko rasmi. Lakini pia tunazungumzia vijana ambao wako katika mlengo ambao sio rasmi, vijana ambao wao hawakuweza kuendelea labda kufika mbali kwenye shule, yani kielimu, manake sasa wakajiingiza katika biashara ambazo sio rasmi. Yani tukiongelea labda vijana wengi wanafanya biashara za bodaboda, wengine wanauza urembo, wengine wanashona nguo. Vijana wengi sana wako mtaani wanajishughulisha na shughuli mbalimbali lakini ambazo haziko rasmi. Sasa sisi tumeweza kugundua kwamba kumbe vijana tayari wapo wanafanya shughuli mbalimbali, kwa hiyo tunaweza kuwatengenezea jukwaa la wao kuweza kwanza ku practice zaidi zile shughuli ambazo wanazifanya, lakini kupata kujengewa uwezo kufahamu kwa undani zaidi zile shughuli wanazozifanya na kuweza sasa kupata nafasi ya kubuni miradi ambayo ina tija, italeta tija kwa wao lakini pia kwa taifa kiujumla, ikiwemo hata miradi ambayo itaweza hata kuleta kodi katika nchi yetu ili kuweza kuijenga zaidi nchi yetu.
Umezungumzia kuhusiana na halmashauri, mbali ya kutoa asilimia 10 ile ya halmashauri, umezungumzia kuwekwa kituo maalum kwa ajili ya vijana kuonyesha uwezo wao. Unahisi hamna hicho kitu sasa hivi?
Ndiyo, nimetoa ushauri huo na nimeomba halmashauri ya jiji ilibebe kufikisha katika ngazi husika, kwa sababu vijana kusema kweli wanakosa sehemu sahihi kama kituo ambacho sisi tunaita one stop center, ambapo vijana wataweza kufika pale akaweza kupata miundombinu ya tehama, yani teknolojia ambayo inaweza sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa tofauti sana, tuko kwenye ulimwengu ambao teknolojia imetutangulia mno. Sasa sisi tuko kwenye kukimbizana nayo. Sasa tukutane na kituo ambacho kutakuwa na facilities za kuweza kuratibu uwezekano wa kupata taarifa zilizokuwa sahihi. Kwanza hizo taarifa labda kwa mfano kupitia internet, kupitia vyombo mbalimbali, lakini hata magazeti au nini ambazo taarifa ziko halmashauri. Kwa mfano taarifa tu hii ya mikopo ya halmashauri, vijana wengi hawana, sio kwamba hawatokei, lakini ni kwa sababu hawana taarifa. Sisi ambao tunafanya kazi katika level ya chini kabisa tunajua hilo, kwa sababu tunatoka tunaenda tunawatafuta. Kwa hiyo tunataka sehemu ambayo kijana ukimwelekeza kwamba hapa ukifika utapata taarifa, lakini pia sio tu taarifa, na msaada mbalimbali, lakini pia hata kutengenezwe miundombinu ya kuweza kupata mafunzo mbalimbali. Kwa mfano mafunzo ya ujasiriamali ambayo ni mafunzo yale yenyewe, sio tu kwamba kijana auza hiki auza hiki, apate kabisa mafunzo ya ujasiriamali ya kuweza kubuni mradi, ya kuweza kuendesha mradi, ya kuweza kusimamia mradi, lakini pia waweze kupata mafunzo ya usimamizi wa fedha. Mnawapa pesa, lakini je, wanaweza kuzisimamia na kuhakikisha zinarudi? Wanaweza kuzitunza? Kwa hiyo hizo ni elimu ambazo zinaweza zikapatikana katika hicho kituo cha rasilimali vijana au Youth Resource Center. Lakini ukiachana na hivyo, hapo pia tutaweza kupata kutengeneza kitu kinaitwa Kanzi Data. Ni eneo hilo ambalo pia itatunza data za vijana. Yani jiji la Tanga lina idadi ya watu takribani 300,000 na ushee. Maanake asilimia 36 ya idadi hiyo ni vijana. Hiyo ni asilimia nyingi sana. Na tunatambua hata kidunia na hata kinchi pia vijana ni zaidi ya asilimia 65 ya idadi nzima ya binadamu katika jamii. Kwa hiyo sisi tunataka kupata sehemu ambayo vijana watakuwa accommodated na taarifa zao zikapatikana sahihi, tukijua kwa mfano kwa hapa Tanga unajua kijana yuko labda kata ya Nguvumali anafanya shughuli 1 2 3 4 5. Manake hata tunapotaka kumfikia inakuwa rahisi zaidi, hata wadau wengine wa maendeleo wanaotoka nchi za jirani, lakini pia hata hapa hapa Tanzania inakuwa rahisi kuwafikia.
Kwa majina naitwa Lilian Michael Chambi, ni mwenyekiti wa kiwanda cha ushonaji tunajiita Tanga Youth Tailoring Industry. Najivunia kuwa kijana na najivunia kuwa mshiriki wa mdahalo huu. Najua wanapokusanyika watu wengi kuna jambo ambalo unaweza ukalidaka kwa mwenzako. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuchaguliwa kushiriki kwenye semina hii.
Kwanza kabisa tunashukuru tumepata fursa ya kuwa kama washiriki kwa sababu tumekuja tumejifunza vitu mbalimbali ambavyo pia tulikuwa hatuvijui, kwa mfano kama mikopo. Kitu ambacho nimekwamua ni kwamba hata kwa mfano sasa hivi niko chuoni nachukua kozi ya walimu Ya walimu wa watoto na malezi. Nitakapokuwa nimemaliza chuo, nina uwezo hata wa kuja kwenda kwenye sekta ya mikopo na kuomba mkopo kwa ajili ya kuanzisha shule yangu, na sio kutegemea tu kuajiliwa. Nategemea kujiajiri kutokana na hiyo mikopo ambayo nimesikia inatolewa.
Kikubwa ambacho nimewasi vijana ilikuwa kwa sababu kesho tunaadhimisha siku ya vijana duniani, huwa inafanyika kila tarehe 12 mwezi wa 8 duniani. Sasa leo ilikuwa ni kongamano, ni maandalizi kwa ajili ya siku ya kesho. Vijana wanapokutana mara nyingi kama leo, ilikuwa ni kukusanya mawazo yao, kukaa na kujadili kwa kina, wanataka nini juu ya maisha yao. Tunajua kabisa serikali ya awamu ya 5 inajitahidi sana katika kutoa misaada mbalimbali kwa ajili ya kusaidia vijana. Tuna 4% ile ya mapato katika halmashauri. Lengo ni kuwasaidia vijana. Sasa vijana kama watakuwa hawaelewi hilo, ni vigumu sana kuifikia hiyo fursa. Ndio maana tunawaambia wakae wajadili, waje na mpango ambao utawasaidia katika maisha. Mikopo iko waziwazi. Mikopo iko waziwazi. Wakienda pale wakijiorganize, wakapata mkopo, wakawa na wazo, ni rahisi sana kuwasaidia. Kwa maana hiyo, lengo la kikao kile ni kuambia vijana kwa fikra walizonazo, mawazo walizonayo, wakae wajadili ni kitu gani ambacho kitawafanya wakae na kutengeneza mpango kwa ajili ya maisha yao. Zipo kazi za kujiajiri wenyewe. Mfano pale kulikuwa na wachumi wametoa mambo mengi tu, mikakati mingi, fursa nyingi ambazo ziko Tanga, upande wa kilimo, ufugaji, zote hizo vijana akiwa serious zitawasaidia katika maisha yao. Hilo ambalo ndo tumewasisitiza.
Wadau walizungumzia kuhusiana na halmashauri kutenga eneo kwa ajili ya watu vijana kuja iwe kama sento ya kuweza kujua nini ambacho kinaendelea kuhusiana na halmashauri. Hili unalizungumziaje?
Of course kama eneo kwa ajili ya vijana, hilo liko wazi, ni wao wenyewe sasa kujipanga. Maana eneo linaweza kuwa limetengwa, lakini kama vijana hawana wazo la kulitumia hilo eneo, hawana mpango, ni kazi bure. Ndo lengo la lile kongamano kwamba sawa, sisi tunataka tufanye uwekezaji wa aina gani, sijui wa nini, na lazima wawe na address. I mean address. Address ni kwamba ukienda sehemu unawakuta, lazima wawe na ofisi, wawe na kitu ambacho ukisema kwamba naenda pale nitawakuta vijana wenye mawazo haya na haya na haya, ni rahisi kwenda kuwasaidia kuliko hii ambayo yani kila mtu yuko kwake, unawapata wapi? Na ndio maana halmashauri ikachukua jukumu la kusema lo, lazima tuwatengee eneo in case kama kuna mtu anataka kutoa msaada, hata serikali yenyewe tunaenda sehemu fulani tunakutana na vijana. That's all about.
Na mkoa wa Tanga miongoni mwa mikoa ambayo ina changamoto ya vijana kupotea, nini ambacho unaweza ukakimalizia?
Kikubwa ambacho naweza kuambia vijana wa Tanga ni kujituma katika kazi na kujikinga na ugonjwa wa ukimwi. That's all about. Kwa sababu utakapokuwa huzingatii kujikinga na ugonjwa wa ukimwi, ni rahisi sana kujikuta kwamba vijana wengi tukawapoteza ambao ni nguvu ya kesho. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana, na kufanya kazi. Kazi ndio mwisho wa kila kitu.